Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa Sabahul Khair. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo tunaangazia habari kwa kina, na kama ilivyokuwa kawaida ya kila Jumatatu katika mwezi huu tulikuwa tumekuambia ama tulikuwa tumekuahidi kuwa tutakuwa ni wenye kuungana pamoja katika kuangazia suala la Cyber Security Awareness Month, na Jumatatu ama juma kadhaa ambazo zimeweza kupita katika siku hizi za Jumatatu tumekuwa tukiangazia masala ambayo yanafungamana na usalama wa vyombo vyako vya cyber ambavyo unavitumia kwenye njia ya mitandao. Tumeweza kuangazia jinsi ya kuweza kuhakikisha usalama wako katika njia ya mitandao na kuweza kuhakikisha kuwa tovuti zile ambazo unaweza kuwa ni mwenye kuzitembelea, unajua ni kitu kipi unachokiangalia ili kuhakikisha kuwa habari zako hazitakuwa ni zenye kuweza kuibwa. Katika juma lililopita tulikuwa tunaangalia biashara ambazo zinafanyika kupitia njia ya mitandao. Ilikuwa ni fursa ya kuweza kuangalia nafasi ambazo tuweza kupata kupitia njia ya mitandao na kuweza kujua ni faida zipi tuweza kufaidika nazo kupitia mitandao kama hii. Katika kipindi cha mwisho kwenye mazungumzo haya ya Cyber Security Awareness Month, leo tutaangazia usalama ambao unafungamana na ubora wa afya ya akili yako ama mental health, kwa kuwa kufikia hadi sasa tuambiwa ni swala kuu ambalo limekuwa ni lenye kuweza kuchangia kwa watu kuweza kupoteza fahamu zao na kuweza kujiingiza katika mambo ambayo yanachangia kuweza kuwachanganya kwenye afya zao za akili. Kwa hivyo kwenye studio tuna bahati ya kuweza kuwa na mshauri nasaha Mariam Yusuf ambaye sio mara ya kwanza kuweza kuwa nasi kwenye studio. Amekuwa ni mgeni wetu wa mara kwa mara na tumekuwa ni wenye kufaidika na mazungumzo mbalimbali ambayo amekuwa ni mwenye kuweza kutupatia. Fani yake ni katika counseling psychology. Kwa Kiswahili tutasema ni mshauri nasaha, na bila shaka ndiye mtu bora ambaye atakuwa ni wenye kutufaidi katika swala hili, tuweze kujua hatari ambazo tunazipata kupitia njia ya mitandao na zinaweza kutuathiri katika usalama wetu wa afya za kiakili ni zipi na ni njia gani tuweza kutumia kuweza kujiondoa katika masala kama haya, ama kuweza kuona kuwa hatutakuwa ni wenye kuathirika na jambo kama hili zaidi. Ni kuwa kufikia hadi sasa hatuwezi jiondoa katika swala hili. Social media is part of our life.
Yeah.
We cannot do away with it.
Mm.
Kwa vijana wale teenagers, it's their life, ni sawa na kubreathe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wale hata tusifikirie kuwaondoa, ni kuweza kuzungumza nao na kujua masala mbalimbali.
Yeah.
Kwa hivyo tuingie moja kwa moja katika mazungumzo kama haya, na kwanza nikukaribishe Bi Yusuf ama Mariam katika studio zetu kwa awamu nyingine. Na swali langu la kwanza, ili mtazamaji aweze kujua uzito wa swala ambalo tunaweza kuzungumzia na kwa nini tumekualika wewe, utueleze kuwa counseling psychologist haswa ni kitu kipi wanafanya, kazi ya counseling psychologist ni nini?
So counseling psychologist, kama vile hiyo jina tu inasema, ni mtu ambaye ameenda kusoma mambo ya saikolojia, kuangalia ni vipi mawazo ya mtu, hisia zake na tabia zake zina muaffect yeye na ina affect afya ya kiakili ya huyo mtu.
Naam.
Yeah? So hiyo counseling inaingilia pale kwa kama mtu yuko na poor maybe mental health ama afya akili yake ni duni, kama vile tuko na madaktari pale hospitalini watakutibu kama afya yako ya kimwili haiko sawa.
Naam.
Pia counseling psychology atakutibu kama afya yako ya akili haiko sawa. Na we do this through counseling ambapo people call it talk therapy. So mimi nikiwa kama mshauri nasaha pale na wewe ndo client, utakuwa unaweza kuongea, alafu jinsi ambavyo unavyoongea, mimi kama mshauri nitakuwa able ku just pinpoint nijue shida yako iko wapi na vipi nitakusaidia kwenye hiyo shida.
Naam.
So that is what a counselor do. Ni daktari kama ule mwingine, lakini sisi tunadili na masala ya akili.
Naam. Na masala ya akili.
Now,
Kwa hivyo mtu anapokuwa na tatizo lolote, changamoto yoyote pengine ya kiakili, Huwa inapendekezwa kuja kumuona, aje kukuona wewe na sio kukimbia kwenye kliniki.
Yeah.
Kama ni gani uja kwanza?
Itabidi aende manake kuna madaktari wenye wako na inaitwa aje experience ya different things.
Mm.
Kama ni let's say for example ni malaria ama TB ama typhoid, utaenda kwenye daktari wa kawaida.
Naam.
Kama ni unaenda maybe kujifungua, utaenda kwa wale madaktari ambao
Naam, naam, naam.
wanaitwa je midwife. Yeah. Vile vile kama ni mambo ya masuala ya kiakili, ukienda kwa daktari wa kawaida hatakusaidia.
Utaenda kwa midwife na masala ya kiakili.
Huwezi yeah, huwezi enda kwa midwife, huwezi enda kwa daktari wa kawaida.
Naam.
Itabidi uende ukatafute counselor, manake ule ndio mtu mwenye amesomea afya ya kiakili, ule ni mtu mwenye anaelewa hormones, jinsi ambavyo zinakuwa released from the body, how it affects you as a person.
Mm. Naam, naam.
So unaenda to the right person.
Mm.
Ni kama ukiwa unaumwa na kichwa unafaa kumeza Panadol, ama ukiwa unasikia njaa unafaa kukula.
Naam.
So huwezi kuwa unasikia njaa alafu unaenda kumeza Panadol, haitakusaidia.
Mhm. Mm.
Yeah, so vile vile ni kuangalia shida yako ni nini na unafaa kwenda kwa nani ili aweze kukusaidia.
Mm. Naam, naam.
Naam.
Na tunapozungumzia katika shida hizi za kiakili, pengine symptoms zake huwa ni zipi na ni wakati gani mtu anafaa kujua kuwa nilipofikia I need to see a psychologist?
Yeah. So utajua unafaa kuona psychologist kama whatever is affecting you ina affect your daily lives. So mfano mzuri nitakupatia kitu kama maybe stress. Stress ni jambo la kawaida ambao sisi wote tunapitia and inaweza katokea kwa sababu ya kitu yote, masomo, relationship, hata kazi hapa kuna stress, kuna masongo mawazo inakuja kwa sababu ya hiyo.
Mm. Naam.
So na ni kawaida. So ukakuwa na maybe stress kwa sababu ya a certain demand yenye iko kwa maisha yako, maybe pesa, relationship, etc. Kama unaweza kuihandle hiyo stress iko sawa, maanake stress itakuwepo kila siku. Tukiamka kuna vitu ambavyo tutakuja tunakuwa na stress.
Mm.
But ukijipata hii stress yako imekuweka kwa situation ambayo you're not able now to live your life. Unajua binadamu anakuanga na function yenye huwa anafanya.
Naam.
Utaamka, utakula, utaoga, utakuwa na good relationship na watu, manake pengine hauna ile hasira ya kupiga piga watu, utakuwa able kuconcentrate vizuri ukiwa kazini.
Mhm. Mm.
Kama wewe ni mwanafunzi utaconcentrate, utasoma, utapita. Kuna zile vitu ambao binadamu lazima ufanye, itakujulisha kwamba uko sawa. So ukiona hizi vitu zako, maybe kama ni kukula, kulala, jinsi ambavyo una relate na watu wengine, concentration level yako pengine kazini ama shuleni haiko sawa, hata memory, unasahau vitu, utajua hapa kuna shida.
Mm. Mm. Naam.
So kuna vitu mingi ambavyo unaweza kaziangalia. Vile vile kama physical health, ukitaka kujua uko sawa, kuna zile symptoms ambazo zinatokea, pengine fever, pengine kutapika, kuna mambo tu yatakuwa.
Mm.
So pia tukiangalia kwa mambo ya afya ya kiakili, sisi kama wanasaikolojia kuna pia symptoms na sign tutaangalia, tuseme umekuwa ukilala vipi, vipi una relate na watu, tutaangalia tuone, je, iko sawa ama haiko sawa.
Mm.
So kwa sababu zile symptoms ni mingi, pengine kusaidia wasikilizaji ama watazamaji, naweza kaisummarize into three things.
Naam, naam. Mhm.
Hizi ni vitu tatu za muhimu sana mtu akitaka kujifanyia pengine ile tu self assessment aviangalie.
Naam.
Ya kwanza ni fikra zako ama mawazo, your thought patterns. Nini sana sana unafikiria kwenye akili yako?
Mm.
So utaangalia, is it positive, is it negative? Maanake ukikuwa sana on the negative side ina affect your emotions, ambalo ni jambo la pili. Yeah?
Mm.
So pia emotions zako ziko vipi? Yeah? Maanake kitu kama depression uwanga iko categorized under mood disorder.
Mhm.
So utajua uko depressed kama mood yako iko chini sana, pengine unajifungia, unalia, umejiisolate na marafiki zako, waoni tena, unataka kuwa peke yako, manake pengine una feel hopeless. And sana sana watu ambao wanakufa by suicide inakuanga ni hiyo mood yao imekuwa attacked na wana feel ni kama hawana hope anymore maybe kuishi ama ku face maybe problem zao.
Mm. Mm.
So thoughts number one, ya pili ni emotions zako, na namba ya tatu ni behavior. Una behave vipi na watu? Tabia zako zinakaa aje? Hata pale nyumbani sisi kama wazazi, hizi ni vitu vitatu unaweza kaangalia kwenye maybe mtoto wako, unakaa unaangalia sana sana, na thoughts zetu ni vitu ambavyo tunasema ndio itakujulisha mtu anafikiria nini.
Mm.
Hata sisi kama wanasaikolojia ukikuja pale counseling, jinsi ambavyo unavyoongea ndo tutajua what is happening in your thought patterns. Unaona?
Naam, naam.
So utaangalia mtu anafikiria vipi sana sana, utaangalia emotions za huyu mtu ziko aje, Are they happy? Are they sad all of the time? Wanajiisolate, vitu kama hizo. Alafu ya tatu ni behavior. Jinsi ambavyo wana behave, tabia zao, kama wanalala sana, kama hawalali, for example, kama wanapigana na watu all the time, manake they are not even able to sustain relationships, kumaanisha kuna shida and something needs to be looked at.
Mm.
So hizo ni jambo tu tatu, manake vitu vya kuangaliwa ni mingi sana.
Mm. Vitu vya yani symptoms za kuweza kuangalia ni nyingi, lakini kwa urahisi kama mzazi, kama we mwenyewe binafsi kujifanyia assessment ni uangalie hivi vitu vitatu: mawazo yako, hisia zako na tabia, vile unaamiliana na watu.
Yeah. Naam. Yeah. Hisia zako na tabia. Naam.
Shukran sana kwa kuweza kutupatia dalili kama hizi. Kidogo turudi hapa hivi katika hili swala la stress. Tunapozungumzia stress, nimesikia umeweza kulidokeza kwa kidogo, ni kuwa stress ni kitu kilicho kwenye akili.
Ni kitu cha kawaida. Actually kuna hormone inaitwa cortisol, cortisol hormone, it's stress hormone.
Mm.
Sijui kama ushaisikia stress hormone.
Naam.
Inakuwa released from your body when ukikuwa na a certain demand. So demand nimekuelezea ni vitu vingi sana.
Mm.
Hata traffic inaweza kuwa demand. Maybe unahitajika kwa mahali by 10, ni 9:50 bado uko kwenye traffic, stress hormone itatoka.
Naam.
Utaanza kukua agitated, utaangalia time, ni jambo la kawaida.
Mm.
So stress tutasema ni kama kutakuwa na demand yoyote ya maisha na unafaa how you react to that demand, hiyo ndo tutaita stress.
Mm.
Umeelewa? How you react to a certain demand inaweza kuwa traffic, inaweza kuwa pesa, school fees pengine, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa relationship.
Naam, naam. Mm. Mm. Mm.
So how you react to a certain demand ndio tutaita stress. Yeah? Na sana sana inafanyika maanake kuna hiyo stress hormone. Ni mwili yako by the way inatoa hizi vitu zote.
Ni natural, jambo la kawaida.
Ni natural. Na ni kitu mzuri maanake saa zingine inatusaidia kama defense mechanism, ndio maybe tukue motivated kufanya kitu.
Mm, naam.
So it has its own positive side of it na pia kuna negative side of it. So the negative side of it ni ukikuwa prolonged to that period for a long time, ndio ina lead to depression sasa.
Aha.
Umeelewa?
Ah,
Maanake stress inafaa kukuwa short lived. Once the demand is gone, haufai kuwa na hiyo stress tena.
kwa mfano ni mwanafunzi ambaye kwa hivi sasa wanafanya mitihani ya kitaifa.
Naam. Naam.
Ikiwa ile mtihani ndo kila saa iko kwenye kichwa chake inampatia, ikiwa positive itakuwa inampatia nafasi ya kuweza kujitayarisha zaidi kwa ule mtihani. Lakini mitihani ikikwisha, ule wasiwasi unafaa uondoke.
Unafaa uondoke. Haifai kukaa hapo. Kama ni traffic, ukifika penye unafaa kuenda, kama ni interview for example unaenda, hiyo haufai kukuwa na stress tena, maanake the demand is gone.
Eh, ushafika, yani kile kilichokuwa kinakupatia stress kimeshapita.
Yeah. Kishatoka.
Ah, shukran sana, shukran sana.
Naam. Sasa utajua uko kwenye depression, utaangalia vitu viwili. Ya kwanza ni time. So hiyo muda ambao unachukua. So kama ile demand imeenda lakini bado the stress is still there, then that is not stress.
Mm.
Umeingia sasa kwenye depression. Ndio maana ukienda kwa mwanasaikolojia atakuuliza umekuwa hivi kwa muda gani.
Ah.
Kama ni kitu umekuwa na stress for siku 2 ama 3, huwezi sema uko na depression, utakuwa unadanganya watu.
Mm, mm,
Lazima ikuwe ni kwa muda mrefu sana, na kuna kitu ya kwanza ni time nimekwambia, na ya pili ni pia behaviors zenye zinakuja ukiwa kwenye hiyo situation.
mm. Naam.
Ndio mtu atakwambia uko na depression, wewe mwenyewe utajua uko na depression, maana ya ile muda na tabia vipi zinatokea pale. Naam.
Mm, mm. Naam, shukran sana Mariam kwa utangulizi huu, na bila shaka sasa nimeweza kuelewa zaidi hii stress na faida zake na pengine ni kitu kipi ambacho tunafaa kuhitaji kupata kutokana na stress kama ile, na pia kujua dalili za mtu yule ambaye ana stress. Pengine sasa tuingie moja kwa moja katika mazungumzo yetu. Twajua ama yasemekana, tafiti zaonyesha kuwa social media, mitandao imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha masala ya stress na inakuwa yenye kutatiza afya ya akili.
Naam. Naam.
Pengine utangulizi wako katika swala kama hili ni lipi? Unakubaliana na tafiti kama hizi ama ni wapi haswa tulipo katika swala kama hili?
Yeah. Nakubaliana, social media ni naweza sema ni kitu nzuri lakini pia ni mbaya. Manake sahii social media inasaidia watu sana sana. So iko na madhara yake ndio, lakini pia iko na umuhimu wake kwa kiasi kikubwa sana, lakini italingana na mtu unaitumia vipi.
Mm.
Manake siku hizi social media ndio inatupatia Kazi huku nje.
Naam.
Siku hizi social media watu wanakujua through social media. Siku hizi hakuna mtu atakuuliza Idi ati nipatie business card yako.
Mhm. Mhm.
Ukipatiana hata itatupwa tu, itatushwa kwa dustbin.
Naam.
Yeah. So siku hizi ni mtu ataenda kutafutia social media ajue Idi anafanya nini. Hapo ndo watu wengi tunapata unga. Alafu pia siku hizi kama tunajua hata kwa hii country yetu siku hizi hakuna hata kazi vile vile. So vijana wanajiajiri kupitia social media.
Mm. Naam. Mhm.
So iko na umuhimu yake mingi sana, lakini pia iko na madhara. Manake vitu zote za especially kwa youth, na nataja youth manake hawa ndo wamekuwa affected sana, manake kuna a lot of things yenye bado wana develop.
Wamekuwa affected zaidi.
Mtu mkubwa kuna vitu kama maybe a sense of their self, who they are, washajijua, wanaelewa vitu mingi sana kwa maisha, watakuwa affected ndio maybe ile tu pressure, but haitakuwa sana kama ya kijana mdogo ambao ndo anajijua.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Manake huyu ni mtu mwenye those parts of themselves are still developing. So wakienda pale social media na wenyewe hawajielewi vizuri, wako at a very high risk ya kukuwa affected.
Mm.
Yeah. So kuna vitu mingi sana hata vijana ambao sisi tunadeal nao kwa community, a lot of anxiety inatoka pale social media, stress inatoka pale social media. Jambo muhimu pia nimesikia ukilitaja hiyo cyberbullying pia ni very huge kwa sababu ya social media.
Mm. Mm. Naam. Na tunapozungumzia social media, ili sote tuweze kuhakikisha tuko on one page, tunazungumzia vitu kama Facebook, Snapchat, Instagram, TikTok, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ni vyenye kuingia katika social media.
Naam. Yeah. Instagram, TikTok kwanza, very addictive. Yeah. Kweli. Hata YouTube pia nafikiri.
Leo hata nayo YouTube.
Naam.
Na leo pengine tusiwe wenye kuangazia katika faida za social media zaidi, because faida tayari twazijua, tuona vile watu wanavyofaidika na masala mengine kama hayo.
Naam. Yeah.
Wacha tuangazie, na tujani kama kuna mtu anapata mental health problem sababu anafaidika na social media.
Yeah. Hapana, ni madhara.
Ni madhara.
Madhara ni mingi.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo katika haya madhara ya social media pengine tuweza kuangalia kadhaa hivi kwa muda huu mfupi tulionao.
Naam.
Tuzaangalia kama matatu, tuangalie kitu kama cyberbullying.
Yeah.
Hiyo itakuwa ni unyanyasaji kupitia njia za mitandao.
Yeah.
Alafu pia tuweza angalia anxiety ambayo ni wasiwasi, ambayo licha ya kuwa ina affect vijana zaidi, lakini pia na sisi wazee hatujaachwa nje baada ya kuingia sehemu kama zile.
Yeah. Hiyo pia si tuko. Yeah.
Alafu pia tuangalie vile inavyo affect tabia zetu, vile tunavovaa, vile tunavyoangalia rafiki zetu, vile tunavyoamiliana na masala kama hayo, ambayo yote inarudi kwa hizi symptoms za stress ambazo umekuwa ni mwenye kuweza kuzitaja.
Yeah. Yeah. The stress, yeah.
Kabla tuende kwa muda mfupi wa mapumziko, hebu kwanza tuangalie katika swala la unyanyasaji.
Yeah.
Unyanyasaji si jambo geni, ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea.
Yeah.
Sisi ambao tulienda pengine high school twakumbuka form 1 bullying, twakumbuka tukiwa bullied kwa viwanja.
Yeah. Yeah.
Yaani bullying ni kitu ambacho kimekuwa kwa miaka mingi, lakini uzuri ni kuwa mwenye alikuwa anakubuli ni mtu ulikuwa unamuona.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini sasa kwa njia ya mitandao ni tofauti.
Hapa uone. Yeah.
Yaani yule mtu anakubuli haumjui, ama hata mara mingi ni mtu haumjui.
Yeah.
Hebu tuzungumzie katika swala kama hili na jinsi kijana ama mtu yule ambaye yuko katika social media, swala kama hili likimtokea atakuwa ni mwenye
Yeah. Ako vipi? Hiyo inaona iko na madhara kubwa sana.
atakuwa
And then given the fact that huyu ni mtu mwenye haumjui. So kumaanisha kwa sababu nikikuangalia hivi kuna vitu ambavyo siwezi kukwambia niki face to face.
naam. Mm,
Pengine nitachunga kidogo.
mm,
But unajua kwa social media kwa sababu sikuoni, unioni, I can tell you anything. And I think hiyo ndio pia imekuwa ikiaffect watu sana. Mtu anaweza kakubully kwenye social media kwambia kitu ambayo it will take you maybe an year even to recover. Mimi najua kuna rafiki yangu mwingine ashaifanyiwa hivyo. Ikabidi atoke social media, alipotea mwaka mzima.
mm,
Juzi ndo amekuja kucreate account manake anataka kujiendeleza kicareer. Ndo ikabidi akarudi. But hiyo iko na effect kubwa sana manake watu wengi sana wamepata depression kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu sisi kama binadamu kitu kitufanya tusikie vizuri tutaipenda.
mm, naam.
Ya, na kitu kitufanya tusikie vibaya itatu affect mood yetu, na hapo ndo mahali depression inaanzia. So vitu kama self esteem especially kwa vijana imetokana na hapo hapo social media. Na once your self esteem is attacked, your thought patterns is not okay.
Mm, mm, naam.
Na unakumbuka thoughts ndio ilikuwa Part of the things yenye tulisema tunaangalia, maanake utakuwa unafikiria mimi I'm not good anymore, oh pengine sija meet standards fulani yenye society imeniwekea kule nje, mimi kama mtu, na inakuaffect vibaya sana.
Mm. Mhm.
Na anxiety pia inakuja kwenye because of cyberbullying, kwa sababu anxiety tutaisema ni wasiwasi but prolonged pia.
Ni wasiwasi ule papatiko. Naam.
Cause kumbuka kuna pia ile anxiety ya kawaida yenye inakuja inaenda, unaona?
Naam.
So ile yenye iko prolonged unapata mtu ako kwa hiyo long exposure ya kukuwa na wasiwasi kila wakati. Hapo ndo utasema utaicategorize anxiety kama mental health issue ambayo pia ina affect watu kwa sababu ya cyberbullying.
Mm. Mm. Mm.
So kitu mimi ambayo naweza kaambia watu wafanye ni, manake social media pia nimekwambia hata kwa hii madhara yake unaweza kajiprotect kwenye hiyo madhara yake na ukue hapo. Yeah. Pengine kitu naweza kaambia youth kwa hiyo maswala ni watry kuangalia, kwa sababu social media pia iko na hizo features kama you can block. Sijui kama ushaiona kuna mahali unaweza kasema I don't want any more content like this pengine, alafu una switch off inakwenda.
Naam. Mm. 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 Naam. Mm.
If you feel like you need to block maybe a certain pages pale social media, enda ziblock.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ukifeel ni kama ni mtu pengine anakutrigger, enda mute huyo mtu. Yaani wewe mwenyewe kuna venye unaweza kajisaidia. Alafu pia watu wengine wanafaa kujua social media haikuwa imekuja hapo. Actually ilitengenezwa ndo watu wakuwe addicted nayo.
Naam.
Kwa sababu wenye kutengeneza hiyo social media, they are earning if people are, the more people and the more maybe how many people are online, the more they are benefiting from it.
Mhm.
Yeah. So wewe unaweza kajisaidiaje? Wewe mwenyewe unawezaje kajiwekea hata curfew kama mtu?
Naam.
Ujiambie pengine mimi nitatumia social media for 1 hour. Aya, pengine mimi nitaenda ni block all the pages zenye hazinisaidii kimaisha, nifuate pages zenye zinani inspire, zinapeleka self esteem yangu iko juu.
Mm.
Hata wale wenye wamekuwa cyberbully pengine kwa sababu ya how they look, unaweza enda kufollow those right pages yenye wanaongea about body positivity, maanake kuna watu wanatengeneza content kama hizo pale social media, itakusaidia kuleta self esteem yako juu.
Naam, naam. Mm.
Alafu pia jiambie ni kwa sababu gani niko kwenye social media. Maanake kuna watu wako social media tu lakini hawajui mbona wako pale. Watu wazuri wanaitumia kutafuta biashara, watu wazuri wanaitumia kutafuta pesa.
Mhm. Naam, naam.
Wewe mbona uko pale social media?
Na hii pia inaleta, naam, hii pia inaleta swala muhimu kuwa unapoingia kwenye kitu bila mipangilio, bila goal, utaathirika na kila kitu kile kinafanyika.
Unajiuliza. Yeah. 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 Yes. Ni kweli hujui unafuata nini.
Lakini naam, ukiwa umeenda kufanya biashara, mimi nimeenda kufanya biashara, pengine uweke pale kiatu, mtu akwambia "Ah, hicho kiatu si kizuri ama ni viatu vya zamani."
Yeah. Yeah. Ukweli.
Si kitu cha kukuudhi ama useme unakuwa bullied katika biashara yako.
Yeah.
Ile ni feedback umepata kuwa unahitaji kutafuta kiatu kizuri zaidi kama hii biashara itaendelea.
Yes. Yes. Ni kweli.
Lakini ukiwa hukuwa na mpangilio kama ule, mtu azungumzia kiatu pia nacho kinakuudhi.
Ni kweli.
Na pengine pia tugusie katika hili swala la cyberbullying, pia tuweze kujua vile uhappen, hujitokeza vipi.
Yeah. Inaweza kuwa comments, mtu anaweza kasema tu kitu, yeah, ni vitu sana sana kwa social media ni kwa sababu ni kitu yenye haupatani na mtu face to face, so itakuwa ni kitu ambao mtu amesema pale.
Ni comments, naam.
Pengine umepost kitu, watu watakuja watakutukana hapo, oh, mapua yako ni kubwa, oh, sijui mdomo yako kama ya samaki, ni vitu kama hizo.
Mm. Naam. Mm.
So unaona, and hiyo inaleta a lot of body image issues. Actually, youth wengi sana wenye wako social media na wako affected ama wamekuwa cyberbullied, it has nothing to do with their intellectual abilities. Most of the time inakuanga just their body issues, image na standard fulani maybe ya maisha.
Mm.
Pengine kiatu yako ni mbaya, so utafeel nafaa kukuwa na pesa. Kuna standard fulani ya maisha nafaa kukuwa nimefika.
Mm. Mm.
So itatokea tu kwa comments tu, ni mtu tu atakuja ataandika kitu mbaya. Yeah.
Inaweza kuwa ni comment atasema, ama pengine ni picha atakutumia, aweza kutumia picha ya uchafu, picha ya kutisha na vitu kama hivyo pia.
Atasema, yeah. Oh, yes. Oh, kama wenye wanakutumia hiyo picha.
Mm.
Okay, yeah, nimeelewa kwa nini nakuja hivyo.
Mm. Pia inaingia katika hiyo bullying.
Hiyo kwenye bullying. Bullying sana sana ni unaona kama mtu kukutumia kama picha chafu hivi, pengine nitasema huyo ni mtu mwenye haja nini privacy yako, but haja kubully. Kubully ni ile yenye mpaka watu wengine wanakuwa involved, unakuwa uko bullied, mtu amesema kitu mbaya.
Nimekumbuka kama ule rafiki yangu sasa, yeye kwanza yake ilienda viral, kila mtu akaanza kusema kumbe huyu msichana anafanyanga hivi, anafanya hivi.
Mm.
Picha yake ikachukuliwa, wakaenda wakamwekea uso yake, wakaeka kwa msichana ambaye yuko uchi.
Naam.
Unajua venye wanafanya zile Photoshop, alafu ikaanza kugo viral.
Naam. Ehe, ehe, naam.
Sasa watu wote wakaanza kufikiria yeye anakuanga kwa mambo kama hayo.
Mm, mm.
Yeah, so inaweza ka show up in such things, cyberbullying, yeah.
Naam.
Yeah.
Na kitu kama hiyo ikihappen, mimi nitachukua nafasi gani za kuweza kuhakikisha kuwa isiwe ni yenye kuni affect zaidi?
Yeah.
Kwanza umetuambia niyo unaweza toka kabisa, unaweza block, lakini mimi mwenyewe kwa akili yangu ni kitu gani nafaa nijiambie ama ni kitu gani nafaa nizingatie ili niweze kujikinga na cyberbullying kama hizi?
Yeah.
Kwa kiwanja tunajua tutapigana ama nitakimbia, lakini kwenye mtandao nitafanya nini?
Yes. Yeah. Kwenye mtandao utaangalia tu mawazo yako, manake sana sana our thoughts ndio ina affect our emotions at the end of the day. Ukifikiria kitu mbaya utakuwa sad, utalia. Ukifikiria kitu mzuri utakuwa happy, utacheka. So unaona thoughts na emotions na behavior ziko in the same thing.
Mm.
So ni mtu kujifunza kuangalia mawazo yake nafikiria nini. Mimi nikiwa pale social media, for example, mtu aniambie niko na maybe mdomo kama ya samaki, kama mi najijua, najielewa, najijua zaidi, nitasema mimi siko hivyo, na hii inamaanisha this is not my problem, this person has a problem. So it's not about me, ni about huyu mtu.
Mm.
Alafu unaona ukifikiria positively haitaku affect.
Naam.
But ukikuwa kama haujajielewa, ndio maana nimesema sana sana youth ndio wanakuwa affected, manake some parts of themselves haijakuwa developed. Their self identity, their self esteem is still developing.
Mm, mm.
Si kama mzee maybe mkubwa mwenye anajijua, anajielewa.
Naam, mtu mzima.
So utapata vitu kama hizo zinamuaffect sana, manake sana sana mtu mwenye haja develop vitu ambao watu wengine wanasema sana, hivyo ndo wataji-identify.
Mm.
Unaona? Yenye yeye mwenye yeye hana yake yenye anajua mi niko hivi.
Yani anakuwa affected with what other people are saying about him or her.
Yeah. More. Exactly.
Naam.
Hivyo ndo atakuwa affected sana. So naweza kawaambia wanafaa wajijue, wajielewe na wanafaa kupia set boundaries. Wajue kwa hii dunia watu wanakuanga na mashida zao na watakuja watakumwagia.
Mm-hmm. Watakuudhi tu.
So hao wanafaa kujiprotect aje mpaka whatever other people are doing does not maybe affect them na i determine who they are as a person at the end of the day.
Affect them. Mm. Naam.
Yeah, so hiyo ndo kitu naweza kasema kujiwekea tu hiyo digital curfew. We say digital curfew because even the more you are exposed to social media pia inakuja na madhara zingine.
Naam. Mm, mm.
Unaona? So unaweza kajiambia hii social media unaingia kwa sababu gani? How many hours of social media do you need and why do you need it? Si lazima pia ukwe unaishi huko ndani. Yeah, it's 'cause it's even addictive.
Mm, mm. Naam.
Yeah.
Maisha ni huku nje.
Maisha ni nje. Connect na watu,
Kule ndani tu ni kukupeleka, ni kama mafuta ya kusawazisha maisha huku nje yaweze kwenda kwa usawa zaidi.
Mafuta.
Ikiwa ni biashara unafanya, kumbuka vile viatu unavyouza unaviweka tu kwa njia za kupitia njia za mitandao, lakini kiatu unacho wewe.
Ni kweli. Yeah. Kiatu unacho, yeah.
Ule akikataa, kuna mwingine atafuta hicho kiatu.
Yeah.
Kwa hivyo tuwe jua hii ni njia, si tunasonga na nini.
Yeah.
Kwa hivyo maisha ni huku, usiwache haya ya mitandao ya kwenye kucontrol zaidi.
Yeah. Kweli.
Shukran sana Mariam, wacha tuchukue muda mfupi wa mapumziko, alafu tutakuwa ni wenye kuweza kuendelea. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, tumeweza kuangazia swala hili la unyanyasaji wa mitandao ambayo itakuwa ni cyberbullying. Alhamdulillah tumejua ni nini haswa cyberbullying na ni jinsi gani unaweza kujilinda na swala kama hili. Lakini kumbuka pia tunakaribisha maoni yako na mchango wako katika kipindi kama hiki tutakaporudi katika upande wa pili wa kipindi hiki. Ikiwa utakuwa na fursa ya kuweza kutupigia simu, tupigie simu tujulishe, na ikiwa pia ni kuwasiliana nasi kwa njia yoyote ile ambayo itakuwa ni nafuu kwako, wasiliana nasi pia tujue nawe una mawazo gani. Usiende mbali. Tena mpenzi mtazamaji, kumbuka kipindi cha leo tunaangazia masala ya afya ya akili yako na haswa swala ambalo huwa linaathirika kupitia njia za mitandao, na tunajaribu kujua ni athari gani zilizomo katika mitandao kama hii ambazo zinaweza kuathiri akili yako ama afya ya akili yako. Na kwenye studio tuko naye Mariam Yusuf ambaye ni mwanasaikolojia na ni mshauri nasaha. Na kufikia hadi sasa tumeweza kuzungumzia masala kadha wa kadha. Tumeangalia swala la kutaka kujua haswa stress ni nini, na pia tunajua sasa dalili za kuangalia Ukitaka kujua pengine akili yako iko wapi, na baada ya kuangalia dalili kama zile pia twajua mahala pa kuweza kukimbilia. Kwa hivyo tumeweza kuangalia swala la cyberbullying na tuweze kuangalia mambo mengine mawili matatu katika dakika 30 hizi zingine zijazo. Na mpenzi mtazamaji, ikiwa utakuwa una swali, ikiwa utakuwa na mchango katika kipindi hiki, tunakaribisha maoni yako, kuwa ni mwenye kuweza kutupigia simu ikiwa utaweza, ama wasiliana nasi katika njia yoyote ambayo itakuwa ni nafuu kwako. Naam, Mariam, nikushukuru tena kwa elimu ambayo unaendelea kutupatia, na sasa tumeshajua cyberbullying na jinsi ya kuweza kujikinga na masala kama yale.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho ni tunakipata kupitia njia za mitandao ni wasiwasi ambao tunaita anxiety kwa kizungu.
Yeah. Yeah.
Hii nayo si kitu ambacho kinaathiri vijana peke yake. Ni kuwa pia mimi na utu uzima wangu wanaua wasiwasi wa kuwa pengine kuna kitu nimekosa, pengine kitu kimefanyika, kama ni habari, kama ni rafiki zangu, nini kinachoendelea na masala mengine mbalimbali kama haya.
Yeah.
Hii anxiety kupitia njia za mitandao, pengine nao tuangalie vile inavyo tu affect na vile pia inaweza athiri afya yetu ya akili.
Yeah. Afya ya kiakili. Yaani kama hivyo tu vile unasema anxiety, already hiyo ndo effect yake. Manake tunaweza kasema kenye na lead to that anxiety ni hiyo FOMO, fear of missing out, vile unasema pengine kuna habari hujapata, kuna kitu unataka kuangalia.
Naam.
So utapata inaleta wasiwasi sana, manake unataka ukue pale sana, ambayo na hii hata apart from anxiety hii inaleta pia addiction. Kuna watu hawezi kukaa dakika 2 kabla hawajaingia kwenye social media, manake wanafeel ni kama kuna kitu wana miss out, ama wanafeel ni kama wanataka kukua pale kwa sababu wanafeel vizuri wakiingia pale. So kenye kasema hiyo maybe nikijaribu kuieleza kwa undani ndo watu waweze kuelewa, ni siku zote tukifanya kitu ambayo inatufurahisha, kuna dopamine ambayo inakuwa released from our body, hiyo the feel good hormone, hizo chemicals zinatolewa, tuna feel vizuri.
Naam.
Na hii pengine si social media pekee. Kama we ni mtu wa movie, ukiwatch movie ukisikia vizuri, utawatch movie zaidi. Wenye kutumia pia mihadarati na wafanya wanasikia vizuri watakuwa pale.
Naam.
So the danger with this thing ni kwa sababu sisi human being tunapenda kusikia vizuri. Once ukiidentify kitu yenye inakufanya unasikia vizuri, usipojiekea limit utajipata umekuwa dependency, ndio itaonyesha kama uko sawa ama uko sawa. So ukijipata we pale uko dependent on social media sana, maanake ya vitu ambayo pengine inakupatia news venye unataka. Kwa watu wengine ni itawapatia likes, wengine wakipata the more comments they get, the more they feel good about it, the more they depend on it sana.
Naam. Naam.
So hiyo ni addiction, manake siku zote addiction ni the same thing, ina depend tu ni nini inaleta addiction yako.
Chanzo cha hiyo addiction.
Manake siwezi kasema ati dopamine ya drug addiction ni 100% alafu ya social media ni 50. Dopamine ni dopamine. At the end of the day ukisikia vizuri, the same chemicals zinakuwa released. Ndio maana unapata kuna watu wengine wanakuwa addicted to series, hata utapata mtu alali kila siku analala saa 9, manake anataka kuwatch na kuna venye namfanya ana feel vizuri.
Naam.
So the same thing can happen in social media. So kama ni hiyo anxiety for example inakufanya unafeel ni kama uko worried, unataka kuingia ndani, pengine uone umepata likes ngapi ama news gani latest imetolewa. Kenye naweza kaambia mtu ni pia unajitoa kutoka kwa hiyo. Yeah, manake the more you depend on it, the more it has become an addiction for you and the more anxiety levels inapanda. Na kumbuka si kupenda kwako. At the end of the day, sisi kama binadamu, it's just a lot of chemicals being released from our body.
Naam.
Kuna hormones, kuna vitu mingi sana ziko involved. So ukielewa, ukikuwa na kama awareness, ujue this is not good for me because of this, utakuwa able kutrain tu body yako tu useme lazima kukuwe na limit.
Naam. Naam.
Manake nikikosa kulimit, najua the more I get that dopamine, the more nitaendelea kuipenda, the more nitakuwa dependent on it, na the more nitakuwa addicted.
Naam.
Naam.
Dopamine ndio inaitwa the feel good hormone.
The feel good hormone, yeah.
Na pengine tunaweza sema okay, pengine kwa tathmini yangu, in my assessment, kutaka kujua huyu mtu yuko addicted to this feel good hormone kupitia njia ya mitandao, utapata siku hizi kila mtu kila mahali yuko kwenye simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa matatu yuko kwenye simu.
Yeah.
Tuweza kaa hapa hivi, pengine kipindi kikisimama, tukienda katika mapumziko, kitu cha kwanza nachukua ni simu.
Tushaingia. Yeah. Ni ukweli.
Natafuta ile kuweza kufeel good.
Hiyo dependency. Ukiona tu kuna dependency fulani imeingia hapo kwa kitu yoyote tu, iwe social media, iwe chakula, hata chakula iwe, ukiona kuna hiyo dependency ile yenye you feel like you can't do without this thing for you to feel okay, unajua hapo kuna shida.
Naam. Naam.
Sasa hiyo dependency ndio shida kabisa, maanake kuna watu ina disrupt your day to day life. Kuna mtu pengine atakosa kufanya kazi maanake amekuwa kwa TikTok for 8 hours.
Na
Kuna watu wanakata 10 hours a day, wako tu kwenye mitandao, kwenye mitandao.
scrolling.
Yeah, so kama ni wanafunzi atasoma, kama ni mfanyikazi atafanya kazi vizuri, kama ni hata mzazi, hata mama pale nyumbani, chakula itaungua pengine kwa sababu ya simu. Yeah, so ukiona umekuwa dependent sana mpaka kuna vitu kwa maisha yako ambayo inakuwa disrupted, then hapo hiyo ni alarming point.
Kwa hivyo kule kupata zile hisia nzuri, kupata hii dopamine sio makosa.
Una raise alarm, yeah. Yes. Si makosa.
Lakini sasa swala ni kuwa katika kutafuta hiyo hisia ni mambo gani mengine yanakuwa yenye kuathirika.
Yeah. Yeah.
Ikiwa unatafuta kufeel good na kazi yako ina go bad, hiyo kuonyesha kuna shida sasa tayari imeingia.
Yeah. Kuna shida ya maanake unaweza feel good vizuri, ni vizuri ku feel good, maanake hata sisi kama wanasaikolojia tukiletewa client ambayo ana suffer from depression, one of the things yenye tu wao tunamfanyia ni tutaanza ku introduce something in their life that ita increase the dopamine yenye itawafanya wasikie vizuri. Pengine tutauliza, before ukuwe na kwa hii depression, nini ulikuwa unafanya unakifurahia? Watakwambia, "Ah, I used to visit my friends, pengine nilikuwa na spend more time with family." Utaanza kuwarudisha kufanya hizo vitu, inaleta ile sa kama mood yao iko chini inaanza kukua juu.
Itakuwa ni alternative ya dopamine ya simu.
Unaona, so unafaa kuwa na kitu yenye itakufanya ufeel vizuri, maanake at the end of the day pia ukikosa kukuwa na any dopamine produced from your body, you are at a high risk of depression, manake your mood will be low, you won't be happy in short. Yeah. So kila kitu inafanywa but kwa moderation, na ndio maana sisi kazi kubwa ambayo tunafanya ni Vishe kwa Mtaani ni kucreate awareness, kuelezea watu jinsi unawezaje kukuwa na hii awareness ndio ujue hapa navuka mpaka na hapa nikiona pengine niko na stress naweza kafanya something that makes me feel good, stress itapotea. So kucreate vitu kama hizo na pia tukumbushe watu kuna mpaka, kuna mpaka ya kila kitu. Yeah.
Na katika kutafuta hiyo feel good, kuna wale wanapendekeza pengine uwe na kitu kama to do list, utafanya kadha wa kadha wa kadha.
Yes. Yes, yeah.
Wasiwasi mkubwa wangu hapa hivi inakuwa ni nikikosa kutimiza katika hilo nilikuwa najipangia kufanya, sababu nimeshinda kwenye mtandao, then inafanya inakuwa ni worse zaidi.
Yeah. Yes, yeah. Inakuwa worse kabisa by the way. Juu sasa utaanza kujibeat down. Utajiona mimi sija achieve hizi vitu zote, pengine mimi ni useless, pengine. Alafu pia inakuletea hiyo anxiety yenye unasema. Maanake hata stress pia by the way, stress levels zinapanda juu.
Naam.
Kwa sababu let's say for example kama wewe ni mfanyikazi na ulikuwa unafaa kusubmit pengine report by end of day, umeshinda kwenye TikTok. Jioni stress level yako itakuwa pale juu.
Saa 9 stress level inaanza kupanda.
Saa 9 umekesha hapo ukifanya report. So I think ni hiyo tu watu kujua kuna mpaka ya dopamine ni mzuri, itakusaidia kufeel vizuri, lakini pia kuna mpaka na unafaa kujiwekea mpaka wewe mwenyewe, manake the more you do that thing sana bila mpaka, the more unakuwa dependent on it, na hiyo ndo addiction inatokea.
Unakuwa addicted.
Yeah.
Kwa hivyo inakaa ni swali ambalo linajijibu, twajua shida ni hii. Kwa hivyo tatuzi lake ni ujiekee mipango katika kusuluhisha swala kama hili kwenye kuwa na wasiwasi kutaka kujua ni kitu kipi kinaendelea.
Naam. Yeah.
Na haswa nafikiri hapa hivi ni kitu muhimu kuweza kuangazia.
Yeah.
Bila shaka maisha yetu imekuwa kwa simu tu sana.
Yeah.
Utapata hata nyumbani mke na mume hawaongei, ama hata pia wanapozungumza ni katika kulike, nimelike picha yake.
Yeah. Hakuna kuongea. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua anaweza kuja amevaa smart, usimwambie lolote, apige picha yake pale, alafu sasa ndio ulike uko smart na nini na vitu kama hivyo.
Amecomment. Lakini umelike na ucomment kule, yeah.
Kwa hivyo inaonyesha kuwa how dependent tumeweza kuingia katika swala kama hili.
Yeah.
Kwa hivyo issue ya anxiety kuweza kuicontrol Ni kujua ni muda gani nitafanya swala kama hili,
Ni kweli. Yeah, unajiwekea curfew we mwenyewe na unajiwekea pia mipaka we mwenyewe.
na pia tafuta alternatives.
Natafuta alternatives. Yeah, kuna vitu mingi sana ndo maana hata watu wanashindwa kulala siku hizi manake they don't have any other alternative. Yeah, unaweza amua kusoma kitabu.
Naam.
Unaweza amua kufanya vitu mingi sana.
Urudi pengine kwa TV kama zamani, ucheze na watoto.
Ama uende ucheze na watoto. Ama ucheze board games pia hiyo, that is okay.
Kuna masala mengi ya kufanya, ni ile tu sisi wenyewe tuwe aware ni kitu kipi tunachohitajia kwa muda kama huu, haswa kwa kitu kama families.
Yeah. Yes. Yeah.
Na nafikiria pale ndio mahali muhimu, mahali bora kabisa kuweza kuangazia shida kama hizi kabla tufike sasa kuja kwenyu na kwenda mahospitali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama families tuangaliane, tujue hizi dalili.
Yeah.
Mume taka kujua mke wako, mke jua mume, baba na mama jueni watoto.
Hata watoto, manake siku hizi kuna watoto wengi sana wako addicted kwa social media at a very young age, na ni kwa sababu manake ukikuwa na watoto ni responsibility yako kama we mtu mzima kucontrol vitu kama hizo.
Naam.
So utapata kuna wazazi wenye wataachilia mtoto akae kwenye simu hata mpaka usiku, na huyu mtoto unaweza mtoa kwenye social media umpeleke kwa traditional games yenye tulikuwa tunacheza sisi tukiwa wadogo.
Naam.
Ama kuna magame mingi sana za watoto zimekuja yenye it has everything to do with like those educational content ama games ama unaona kufanya vitu zingine. So utapata mtoto anakuwa addicted to social media na ni kwa sababu pengine mzazi ndo hajamwekea hiyo mpaka. So vile vile unaweza kaekea mtoto wako mpaka, maybe mwambie daddy, mom, nakupatia simu lakini ni 30 minutes for example. Pia wewe kama mtu mzima unafaa ujiwekee hizo mipaka, ujiambie hii simu nitaitumia sahi. Alafu na kuna vitu mingi sana mtu anaweza fanya. Siku hizi kuna ile do not disturb mode, DND, focus mode kwa simu, unajiwekea pale.
Naam.
Kitu ingine yenye mimi kama mi huwa inanisaidia sana ni huwa natoa notifications kwa simu. So hata simu yangu ikiwa pale na nafanya kazi, sitakuwa na ile, maanake binadamu sisi ni watu tuko very curious.
Ah. Naam.
Notification ukiingia utachukua simu, 5 minutes gone. Notification. So kama nataka kufanya kazi nitatoa notifications ya call na message pekee ndio itakuwa pale, manake kama kuna emergency ama kuna kitu ya maana sitapitwa nayo. Lakini zile za social media, sijui somebody liked your comment, hiyo hata sitaipata.
Naam. Na zile ni kila dakika tu, yani kila saa ni mtu amelike your comment, amekataa kulike, yani kivyovyote vile, kila kitu ile ina happen unajulishwa kabisa kabisa, na hiyo pia inaku affect vile una carry, una go on with your day.
Yeah. Zitaingia tu. Distraction. Yeah. Inakuja. Unajulishwa. So hiyo inakuaffect. Yes, inakuaffect sana na pia ita determine the number of time yenye utakuwa pale social media. Manake we have 24 hours in a day. Tuseme 12 hours, alafu kulala 8 for example.
Naam.
So kwa hiyo 12 hours yako unafaa ukae ujiangalie, nimeingia social media kwa hiyo 12 how many hours? Na kama notification for example ziko on ama wewe mwenyewe hujajiwekea mpaka, utapata half your day, 6 hours umetumia pale.
Naam.
Utapata umetumia 6 hours pale. So hata huwezi kajiendeleza kiakili, kimaisha kama uko hivyo.
Naam. Notification hiyo pia ni swala la nini la kuweza kuangazia, because pia nayo hiyo ndio sasa huwa inakuvutia kabisa.
Yeah. No. Yeah.
Ni kama usikie mlango wabishwa, unajiuliza nani yuko pale, ndio amekuja rafiki yangu ama nini.
Kabisa. Utaenda kufungua. Yeah.
Notification pia ni mojawapo ya mchango mkubwa sana wa hii anxiety kulingana na kama ulivyosema.
No. Yeah. No.
Naam, tumeangalia sasa, hilo ni swala la pili la wasiwasi ama anxiety, swala kubwa ambalo pia mimi kuna wakati unaniathiri. Kwanza tuseme kama weekends.
Yeah.
Mimi ikifika Friday ama Saturday ile najua kesho siko kazini, nasema sasa usiku ni wa kuchoma.
Yeah. Unachoma, you burn the, wanasema the midnight oil. Yeah.
Na sasa hiyo kuchoma ni kuwa sasa unanipata nitakuwa kwenye nini.
Yeah.
Kitu ya kwanza ni kuwa nimejinyima fursa ya kusema kesho nimejipangia kufanya swala fulani.
Yeah.
Kwa hivyo lile swala linalazimisha ulale ili uweze kupata kupumzika.
Yeah.
Nikijua kesho nafaa kuwa kwenye kipindi, nitajaribu nilale mapema ndo nikija nikuwe akili iko sawa.
Naam. Yeah.
Lakini kule kuwa kesho sina kitu cha kufanya, nasema basi sasa leo usiku iko open ni kuweza kuangalia.
Yeah. Yeah.
Hii mitandao inaathiri vipi our sleep patterns, na katika kuathiri zile sleep patterns pia sisi katika mental health inatu affect vipi?
Yeah. In a very huge way. Actually, kuna research ilifanywa yenye ilikuwa inasema ina link sleep depression na sleep deprivation ya watu. Watu hawalali hidi huku nje.
Naam.
kwa sababu ya social media, kwa sababu ya ile kukua awake kwa sababu ya screen, which is very huge. Manake unajua hizi screen zetu kama ya TV ama ya simu inakuanga na ile blue light.
Ya simu. Mm.
Hiyo blue light inaku affect. Kuna when, kama binadamu amechoka during the day and body yako inajiprepare ku go into the rest mode. Again, nimesema binadamu ni machemicals na mahormone.
Mm. Mm.
There is a chemical, a hormone that is called melatonin, inakuwa pia released from your body kukusaidia kuput your body in that state of rest. Na si body peke yake, ni pia mind.
Mm.
And that's why sleep is very important. Maanake utapata watu wenye they have not rested, their body and their mind has not rested very well, wanakuanga very irritable.
Naam.
Mtu anakasirika sana kama hujalala vizuri, ama kuna saa zingine tu utapata ukiwa na hasira tu, ukienda kulala you feel better 'cause your mind is calm, your body is calm. So ukikosa kulala, so hii melatonin inakuwa affected in this way. So let's say for example ukitumia a lot of blue light before maybe time ya kwenda kulala, ina reduce the percentage of which your melatonin ina delay kukuja, na pia the percentage inakuwa kidogo.
Mm.
So mtu mwenye, let's say their melatonin is maybe produced at 100%, they get a better sleep and better rest.
Mhm.
Ikikuwa 50, watapata 50% rest. Ikikuwa 2%, melatonin yako ikikuwa 2%, you'll get 2% rest. So you've not rested very well. Na ndo utapata kuna mtu atafikiria, tukifanya pale kazi zetu tuambie watu signs of depression, moja yao ni not sleeping.
Mhm.
Mtu atafikiria akikosa kulala anafikiria. Utapata pengine hata si stress uko nayo, si depression uko nayo, ni sleeping patterns zako tu wewe mwenyewe umeziharibu.
Mhm. Mhm. Naam.
Na mwili yetu vile utaifunza ndo vile itakuwa. Ndo maana utaona kama umezoea kwenda maybe kwa kitanda every 9 p.m. unalala, ikifika 8:30 hapo unaanza kufuni kama unaanza kushut down kidogo, usingizi naingia.
Mm. Mm.
Manake that's how you've trained your mind, that's how you've trained your body.
Naam.
So it's the same way. Ukidisrupt hii sleeping pattern yako, the more less melatonin is produced from your body, the less rest you have.
Mhm.
So shida ya hii kubwa ni if you don't rest very well, itaanza ku create cycle. Your mental health will be affected, and if your mental health is affected, you're not going to sleep very well. So utajipata uko kwenye hiyo pattern, utakuwa iko hiyo pattern, na hii inaleta madhara mbili kubwa sana. Ya kwanza ni immune system yako, lazima tu itaenda chini.
Mm. Mm. Naam.
Hata kuna magonjwa zingine unapata mtu ako nazo, hata tu mahoma homa zingine tu sana sana za kijinga jinga, ni you just need to rest.
Eh.
Yeah. Hata hizi magonjwa kubwa kubwa utapata like this stress related diseases like pressure.
Naam.
I think, yeah, pressure ni stress related diseases, si ndio?
Mm.
Kuna magonjwa zingine ukienda pale, as much as daktari atakupatia dawa, atakwambia please get enough rest, ama utawekwa kwa bed rest kabisa, uambiwe utoki, just kaa upumzike. Maanake it's very important for our body to be able to rest. So ukijizuia ku get enough rest ama kulala, lazima itakuja na madhara. Maanake inakuwa ni kama bank, unaona kama melatonin yako iko seme 50% and you've gotten like 50% rest, ujua kuna hii 50% itakuwa deni mahali.
Mm.
Ni kama venye ukienda kwa bank unaomba pesa, lazima utarudisha.
Mm. Naam. Ehe, ehe. Naam.
Like hakuna venye, manake tumeumbwa to rest at the end of the day as human beings. So ikifika mahali yenye deni imekuwa kubwa, effect itakuja. Either it will affect your mental health or it will attack now your body. So utapata ndio maana mtu anakuwa mgonjwa, unapata wengine hata in their day to day life unapata hata they're not relating with people very well kwa sababu they've not rested enough.
Mm.
Their body is not and their mind is not in a state where iko calm, iko good to go. So that's the effect of it.
Kwa watu pale tuseme kama tulivyoona hii tabia uenda kwa bed na simu.
Hiyo sasa, hiyo blue light ni mbaya sana manake it affects now the nini, it delays the production of the melatonin.
Mm, eh.
So it is advised, ndio maana unasikianga unaambiwa you need to put your body at a point where iko at a rest ndio uweze kupata better sleep, manake inapatia hiyo melatonin time ya kukuja in a quality way. So watu wengine watakwambia 1 hour before bed, just shut off the screens and do something more relaxing. So mimi what I do venye nilipata hiyo information, before niende kulala, huwanga nachukua tu kitabu. It doesn't mean that sasa you need to be idle ukae tu ati just because 1 hour to bedtime.
Mm. Sema count sheeps.
Count, yeah. Unaweza chukua kitabu pale ukae ukisoma ama just have a conversation with someone, but jipatie muda ya kurelax, you'll have a better sleep.
And at the end of the day, your health is going to be okay, not just your mental health, but pia mwili yako, your body and vitu mingi sana, your concentration level. Iko na benefit mzuri sana, by the way, sleeping. So watu wasiichukulie very lightly.
Naam.
It's an important thing. Na the more unajikataza kulala vizuri, the more utashindwa kulala. Maana kumbuka, this is something that is not in your control. It's how you teach your body.
Naam.
That's why if you go to bed early and maybe you'll wake up early definitely, na utapata kuna mtu when you wake up every day the same time, hata before uweke alarm, hiyo time ikifika utaamka. So our body is very amazing, and our mind, you can train it to be what you want it to be. Even your mind, you can train it to be what you want it to be.
Kwa hivyo we should be in control of our lives, not the other way around.
Yeah. Yes.
Tuache gadgets na social media iwe ndio katika ile control.
Not the other way around. Yeah.
Kwa hivyo kitu pia hapa hivi tunaweza waeleza wanaotutazama saa hii, si healthy kwenda kwa bed na simu.
No. Yeah. It affects your sleep patterns kabisa. Unless kama we ni mtu mwenye during the day you can get time to sleep, okay, sawa. But even we are talking about the quality of the sleep. Juu kuna sleep pia iko na quality. Mimi naweza lala 3 hours yangu, ulale 3 hours yako, yangu ikue good 3 hours, na ya mtu mwenye quality yake iko affected because maybe their melatonin is at a lower percentage, they won't get that good sleep.
Ah, naam.
Yeah, so that's how it gets affected. Hivyo ndo watu wanaweza kajisaidia. Yeah, so utapata kama we ni wa mtu movie mpaka 3 a.m., jaribu ku reduce the hours. The more you reduce the hours, the more better sleep you get. Yeah.
Naam. Kwa hivyo nafikiria hapo hivyo hii itakuwa ime take care of that. Kulala ni muhimu sana kwa maisha yetu na tujaribu tutoe hizi simu kwenye bedroom.
Naam. Simu ni ukweli. Ama unajiekea mpaka again, hata notification saa zingine unazima tu notification, simu inakaa pale, for example, unaachana na simu unafanya kitu ingine.
Lakini hivyo kwenye ikiwa karibu na wewe na unataka kufeel good utaichukua tu.
Ukiwa karibu utaichukua. Yeah, kweli.
Na kwa hivyo yani tafuta tu njia yote ile ambayo itakuwa nafuu kwako kuweza kujiondoa katika hali kama hii, uanze kujizoeza ili iweze kuwa ni mojawapo ya tabia zako. Pengine tuangalie katika hili swala la mwisho, kwa sababu pia naona muda wetu umekwisha. Kitu kingine ama athari nyingine ambayo watu wapata kupitia kwa njia ya mitandao ni kule kukompea maisha yetu na watu wengine. Uangalia huyu tulikuwa naye form 1, sasa muone vile anavyoishi na mimi ninavyoishi. Huyu tukiwa naye form 1 sasa ni bodybuilder. Pengine kama pia hii ni kitu tunafaa kuwa concerned about ama ni worry ambayo
Yeah, hiyo ina affect watu wengi sana, by the way. And then mi hata nilikuja kurealize watu wenye huwajui hawaku affect sana. In fact, wanakumotivate. Mimi watu wenye nikiwaangalia pale social media siwajui, sijawahi wajua, ni watu tu huko ma influencers. Wengine wanawafollow kwa sababu there is something about their content yenye inanimotivate. But watu wengi sana mi nimesikia kama ni mtu mwenye ulikuwa unajua pengine alikuwa deski wako ama ni mtu mwenye mko in the same field, kuna vitu ambavyo wakiziweka pale social media inaleta tu hiyo, kuna competition fulani unasikia tu imetokea mahali, unaona huyu mtu si hata mi nilikuwa namshinda class, naona sahii maisha yake iko aje, na pengine yeye ndo alikuwa anakuwa number last.
Naam. Naam.
So hiyo ni very normal as human beings, it's okay and it's good for motivation. Utajipata umeanza kujicompare na watu. So mimi naweza kaambia watu wanafaa ku identify triggers zao ni nini. Manake kumbuka pia hiyo long, long exposure ya kujicompare na mtu ina affect self esteem yako. And once your self esteem is affected, hata utakuwa able kufanya kitu. You start beating yourself down. Hivyo ndo watu wanapata depression kupitia social media. Manake kuna standards fulani imewekwa huko na wanataka wafike hiyo standards. So kuna internal pressure, kuna external pressure, and this is one person dealing with all these pressures. So kenye naweza kasema ni you need to identify what triggers you. Ukijua pengine huyu rafiki wangu every time akipost na kuwa triggered in a way, you can mute that person. Si lazima ufuate mambo yake.
Naam.
Yeah, kwa sababu pia tunaangalia jinsi tutajiprotect aje, juu unaweza kaambia mtu maybe you can start thinking positively and say, "Ah, okay, sawa, I'll work harder," but how many people are able to control their thoughts like that?
Naam.
So if you're not able to control your thought, how can you protect yourself from like getting such content.
Being affected by that.
Yeah, you can decide to mute them and then follow more motivational maybe content, kwa sababu social media ni kenye itakukujia kwa feed yako ni kenye una follow, na zingine zenye hujafollow zikikuja, you have a choice ya kusema, "I don't want to see content like this."
Naam.
Unakuwa blocked away from them.
Katika vipindi vilivyopita tuligusiwa ni swala la algorithms.
Naam. Yeah. Algorithms ni ukweli, kusearch ndio itatokea sana.
Ile kitu unaanza kusearch ndo utaanza kupatia hiyo content zaidi.
Exactly, ni kweli.
Kwa hivyo ukiwa unafuatilia kujifananisha na mtu ambaye unaona yuko kwa standard, pengine ungetaka kuwa lakini bado hujafikia, ikianza kukuathiri, unaweza block ile content, uanze kutafuta kitu ambayo itakusaidia.
Yeah. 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 Itakusaidia ya, kwa sababu kama ni self esteem yako ndio inakuwa affected, tafuta kitu ya kurudisha ile self esteem pale, maanake vijana wengi sana mtaani wame die by suicide kwa sababu ya depression yenye inatokana na pressure, na ni external pressure, zingine ni internal, but external ni mingi sana, maanake unataka kukua kama huyu na huyu na huyu na huyu, and hiyo ndio ina affect watu sana.
Na pia kitu watu wajui ni kuwa kuna udanganyifu mwingi sana unaendelea kwa social media.
Yeah. Yes.
Mtu vile anaweka maisha yake sivyo vile anavyoishi.
Yeah. Sio hivyo, si reality. Reality pale ni 20%, 80% yote ni like kenye 80% ya kenye inaendelea kwa real life hauioni. Ile 20% hii kidogo tu ya wameenda kuiweka pale kwa social media. So na mtu akikuwa mzima, vile nilisema youth wanakuwa affected sana, cause mimi kama mtu mzima najua maisha iko aje. Naelewa maisha vizuri sana.
Naam.
Si rahisi sana mtu anidanganye hivyo ndo maisha yake iko. Najua kuna kukosa, kuna kupata. Mtu atapost tu vitu mzuri. But imagine mtu mdogo, youth mwenye bado ndo anatokea huku nje, anajaribu kutafuta maisha, hajaelewa, a lot of ambition, a lot of, na hajaelewa maisha vizuri, itakuwa ni ngumu sana.
With a lot of ambition. Naam.
Manake wataja-identify na hiyo tu kenye wanaona.
Kwa hivyo jua 80% ya ile kitu unaona, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni wife yako, hata kama ni girlfriend, mtu yoyote yule, 80% you see is not the actual situation.
Yeah. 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 It's not the actual, they are hiding a lot of things. Sisi kuna rafiki yetu mmoja pale social media, tukiangalia page yake tunacheka. Tunamjua, tunajua maisha yake, but I think akienda pale social media wanaenda kutafuta, unajua kwa Pinterest kuna kuanga na zile ma images za kama za ndege za nini, anachukuanga hizo anaenda kupost pale, so watu wenye wamjui watafikiri anaishi maisha ingine tofauti sana.
Naam. Ehe. Naam.
So kama wewe anakupatia pressure, you can imagine there is a lot that this person is not showing. So maisha ya social media ni fake. Hata wa influencers ukikuja kufuatilia maisha yao ya kawaida utashangaa sana. Ni watu kama sisi na changamoto kama zetu.
Naam.
So I think ni venye tu awareness ndio kitu kubwa sana inaweza kasaidia watu. Ndio maana sisi tunapenda kufanya a lot of awareness, ndio watu wakae wakijua na ujue vipi utajiprotect. Naam.
Kwa hivyo katika hili swala la kujifananisha pia inakuwa ni sio tu kujifananisha na watu unajua, pia kuna hizi social media challenges hizi, sijui tufanye kitu fulani na vitu kama hivi.
Yeah. Yeah.
Pia hivyo ni vitu unafaa kuwa very aware about.
Yeah. Yeah.
Si kila kitu ambacho unaona kwenye social media you have to be part of.
Yeah, si kila kitu ndo kuna kuanga na hiyo inaitangwa ni digital what education. Nimeona siku hizi hata sana mashule wameanza kuzileta na pia hata kujua nini ni real kwa social media, nini ni fake kwa social media, maanake hiyo pia it's something yenye youth wanakuwa affected sana nayo.
Digital literacy. Naam.
Kwanza kikazi, watu wengi sana wameibiwa hata social media.
Naam. Kwa hivyo ni swala la digital literacy.
Literacy, naam, digital literacy.
Yeah? Kuweza kujua ni nini ninachokifanya, what to expect, what not to expect na how to protect myself.
Yeah. Yeah.
Pia swala lingine hapa hivi tunapozungumzia tu hapa hapa, tuzungumzie pia subscribers na followers.
Pressure, the pressure gets high every day.
Yeah?
Yeah.
Kwa kijana ambaye pengine ameanzisha Facebook ama unajua anajaribu kuanzisha kitu,
Yeah. Hizo ma content. Yeah. Yeah.
ni swala pia mimi nimejaribu kuliangalia kwa ukaribu. Ni muhimu mtu ajue kile tunachojaribu kufanya kupitia ule mtandao, it's not the quantity that is the value.
Yeah. It's the quality.
Value ni quality.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kama kijana jitambue kuwa pengine the thing I'm going to do on social media, kama ni kupromote business yangu, kama ni kupromote an idea, kama ni kufanya kitu positive kwa community na society, It's not about how many people are going to subscribe to that channel.
Yeah. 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 Yeah.
It's about how many people unawasaidia na hii information.
Are going to benefit. Ni kweli? Yeah.
Kwa hivyo ile dhana ya kuwa na post kitu hakuna mtu ana like, sina subscribers, naam, inaanza kukuudhi.
Umekaa hapo 12 hours, ukirudi tena unapata 5 likes.
Pia ni kitu unafaa kuwa aware about.
Yeah. Unafaa kukuwa aware nayo, na sana sana naweza kaimiza kwa sababu watu wengi wenye wanafanya hivyo ni hao wenye wanaingia kwa maybe digital marketing na maybe wako na biashara ama wanataka kuwa content creators. Siku hizi kuna hii kitu inaitwa brand, sijui brand ambassadors.
Brand ambassadors. Naam.
So kwa brand ambassadors hiyo likes na comments na how many followers you have and how many people like you ndo itafanya upate hizo ma brand na nini.
Naam.
Enda utafute hawa watu, kuna kuanga na hawa digital marketing professionals, watu wenye watakusaidia kuweza kuingia pale. But I think naelewa point yako vile unasema that affects people's self esteem sana sana kabisa kabisa, na inaweza kakudemotivate sana, your self esteem goes down. So usipopata maybe mentors wenye watakusupport, and I think this is in any career, hata si kwa mambo ya social media pekee. Kuna wakati itafika utahitaji, hata kama ni mwanabiashara, utatafuta mtu mwenye anafanya hiyo biashara yenye unataka kufanya, atakuonyesha fanya hivi, fanya hivi, mentors.
Mentors.
So ukikuwa wewe ni kijana pale nje na unataka kufanya mambo hiyo content creating na digital marketing, just look for mentors, look for support. Maanake at the end of the day, if you don't get the right support, hapo ndo unapata mtu unasikia, na ni watu wengi sana, influencers wengi sana tumesikia imefika mahali wameona hawawezi tena. Even big people, hata si hata watu wakubwa wakubwa wenye wameshafika mahali. Kuna huyu actor a few months ago nimesahau jina yake, and he was a very happy person, watu walikuwa wanamjua kwenye TV wanamuona. Kidogo kidogo unasikia he died by suicide. Sasa unashangaa huyu ni mtu tumemuona ako happy, kama ni like na comments ako nazo, alikuwa ashafika mahali.
Alikuwa ameshafika mahali tunajua unafaa kufika na nini.
Yeah.
Kwa hivyo kumaanisha nobody is safe in this area.
So nobody is safe. Jijue tu, get the right support. Maanake kuna vitu zingine siwezi kajisaidia mimi kama mtu.
Naam.
Nikijiambia ati I control my thoughts, I can't, because I don't even know how to do it.
Ah, naam.
Ama ati unaniambia maybe I'm addicted to something. Addiction ni ngumu sana wewe mwenyewe kujisaidia. Enda tafuta professional help. We have counselors who are there to, they are skilled, they are trained to be able to get you out of that. If you have people in the family that you can talk to, go and talk to such people. Itakusaidia sana, usikufe peke yako. Yeah.
Shukran sana, nafikiria tumeweza gusia yote ambayo tulikuwa tumepanga katika kipindi kama hiki, lakini bila shaka ni kumaanisha kuna mambo mengi sana ya kujaribu kujua kupitia masala kama haya.
No. Sana.
Tumefanya mwezi mzima wa Cyber Security Awareness Month.
Yeah.
Tumeangalia the dangers zile uko exposed to, pengine kama data yako, information yako vile unaiachilia kwa net na how you can protect it.
Yeah.
We had somebody ule alikuja tukazungumzia pia swala la kujaribu kutambua fraud, kama kuna kitu kama fraud inafanyika, how to know it, what to know when you're looking on social media or website in general.
Yeah. Yeah. Yeah.
You're looking for specific information, but kuna mtu anataka kufanya fraud, what you should be aware of.
Yeah.
Pia tunaweza kuangalia the business opportunities zile zinaweza fanyika online. Tulileta hapa hivi mtu ana shop ya online ambayo inaendelea kushika kasi hapa hivi Kenya, na alhamdulillah leo ndo tunatimiza hii Cyber Security Awareness Month.
Yeah. Yeah. Mashallah. Wow, yeah.
Tulikuwa tunataka tujue how it affects our mental health, na tukiangalia ni kuwa hizi vitu zote ziko interconnected.
Yeah. Yeah.
How you protect your data, if your data gets captured by somebody ule hahitaji, ataitumia vibaya, itakuwa ni stress kwako, itakuwa yani itakuletea hizo shida zote.
Yeah. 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 Zote. Yeah.
If you're going to the internet bila plan, you don't know what you're going to do there, you're already exposed, because now utapata kila kitu ile inafanyika na kuexpose na vitu zote kama hizo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hivyo tumekushukuru sana kwa kuweza kututamatishia Cyber Security Awareness Month, lakini insha Allah tutafanya ni jambo la kawaida, tuendelee kuzungumzia haya masala ya akili ama afya ya akili, sababu ni kitu pia imekuja kuonekana it's a big issue in the society.
Yeah. Okay. Yeah.
Leo tumezungumzia kuhusu mitandao, lakini pia tunajua politics pia nao
Yeah.
Ni kubwa.
inatu affect sana.
Ai. Yeah.
Economy inatu affect, financial, personal finance inatu affect na masala mengine kama haya.
Economy, yeah. Sana.
Kwa hivyo unaweza kuwa tunazungumzia mitandao, lakini hapo hivyo sio mwisho.
Si mwisho.
Kama vile umesema, just look for your trigger points.
Yes, kuna kitu inaitwa triggers na kuna shimmers. Triggers zenye zina kuaffect vibaya, inaleta madhara. Shimmers ni zenye zinakusaidia. So ukishajua triggers zako ni gani, unaziavoid. Shimmers nazo pia ukizijua, that's the one you expose yourself to more, because that's how you, hiyo ndio itakusaidia at the end of the day.
Naam.
So I think kuna a lot of awareness watu wanafaa kupatiwa. Manake hii mental health imekuwa kubwa sana. Even the suicide rates hii ukiangalia hata Kenya tu hapa. Ni vile si zote zinatangazwa, but hata mtaani sana sana watoto unapata tu wamekuandikia barua hapo. 13 year olds, 12 year olds wana die by suicide. So it's a big thing. Yeah.
Made worse by our interconnectivity, because utakuta ule mtoto atakuwa affected na mtu hata hayuko Kenya.
Yes. Yeah. Yeah, because of the internet.
Naam.
Ni ukweli. Yeah.
Mtu yuko Uganda ama Amerika ama kokote kule, atakuja tu aone kitu, a comment kutokamana na ignorance yake ama na kutokujua sensitivity of this issue, alafu naona unakuta inakuwa affect zaidi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mariam, shukran sana na muda wetu umekwisha tayari, hata naona tumeshapita zaidi, na ni kuwa ni umuhimu wa mazungumzo kama haya, na unapoanza kuyazungumza hausikii kama kuna nafasi ya kuweza kutulia na kunyamaza na kunini, lakini kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na nafikiri hapa hivi ndio tutaweza kusimamia mazungumzo kama haya siku hii ya leo, lakini inshallah tutatengeza nafasi tujaribu tuzungumzie masala kama ya zaidi, hata kama itakuwa ni mara moja kila mwezi ama mipango mingine kama hiyo, lakini tui put on the forefront inshallah, iwe ni yenye kuzungumziwa zaidi.
Asante. Haya. Mwisho. Yeah. Naam. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kuweza kukomea hapa hivi, tuweze kuwapatia fursa ya kutazama vipindi vingine ambavyo kufikia hadi sasa najua mwelekezi wangu atakuwa nimeshaanza kumpatia stress kidogo. Kwa hivyo acha ni mrahisishie, niwe ni mwenye kusimamishia kipindi hiki hapa hivi. Mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama Sabah Al Khair siku ya Jumatatu, kipindi ama ikiwa ni makala ya habari kwa kina, na ndio kipindi ambacho kimeweza kutamatisha Cyber Security Awareness Month. Kuanzia Jumatatu ijayo tutakuwa tunaangazia masala mengine. Natumai kuwa umekuwa ni mwenye kuweza kufaidika na msururu wa vipindi kama hivi, na utakuwa ni mwenye kuona jinsi utakavyo itia katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, nikumbushe tena tarehe ya leo. Leo ni tarehe 24 mwezi wa Rabi Thani mwaka 1046, sawia na tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka 2024. Kipindi kimekuwa ni Sabah Al Khair. Kuanzia kesho pia utakuwa na fursa nyingine ya kuweza kutizama Sabah Al Khair. Kufikia hadi hapa utakuwa ni mwenye kukuaga maasalam. Jina langu likiwa ni Idi Mosemi.